Ndani. Nakwambia naomba utoke ndani kwangu usinitanie nakwambia. Wewe mwanamke wewe. Nakwambia tia amri bila shuruti, naomba utoke ndani.
Hapana mjomba, unakosea.
Wewe muongo unakosea nini? Wewe mwanamke ni muongo afu mnafiki mnafiki.
Unakosea, kumbuka hii ni damu yako.
Nipe kama damu yangu. Nakwambia nipe si damu yangu. Nipe.
Oh. Yale maneno na zile mila potofu zinaniumiza moyo. Mjerumani, labda ni wasiwasi wa maisha na kusikiliza kila neno. Mjerumani ni nzuri ila inauma kwa upande fulani, labda nisingemsikiliza wala kumfuatisha, isingekuwa giza siku ya leo. Mila na desturi ndiyo mambo yaliyonifelisha mpaka leo naumia. Kwa kuamini ukipata mtoto wa kike ni mkosi, kumbe si kweli, nimejikuta napotea. Na usiamini mtu yoyote kukuaminisha sitokiamini.
Blaza. Blaza Mjerumani. Blaza Mjerumani uko sawa? Blaza.
Unashikashika nini? Unashikashika nini sasa?
Nilikuwa nataka tu nijue.
Simekufukuza kule. Sijakufukuza. Sijakufukuza wewe unataka nini huku?
Blaza, mimi nilikuwa nataka nijue tu hali yako.
Ah, ujue nini? Unataka nini kwangu? Eh, wewe utanishauri nini wewe Trevor? Nataka mtoto wa kiume. Ah, nipe mtoto wa kiume. Nipe mtoto wa kiume. Endelea na kazi hapa. Mpumbavu wewe. Wewe.
Jerman,
Ndio baba.
mimi nimekuita. Kuita kwangu nataka mwanamke ambaye utakuwa naye usimuoe mpaka akuzalie mtoto wa kiume.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe nini unasema.
Kwa sababu nakwambia hivyo, mimi nimefanya kazi kwa Wajerumani tangu enzi hizo. Wajerumani walivyotoka kwao wamekuja hapa, wamekuja wao tu watoto wa kiume. Sijui umeshafahamu? Wanawake wamewacha wapi? Kwao majumbani. Sasa na wewe nataka ufanye hivyo.
Sasa baba, hujui mimi bado unanichanganya. Kwa sababu mimi nikijiangalia ni Mswahili. Yaani ni Mwafrika kabisa. Sasa hapo unaingia utamaduni upi kati ya Mjerumani na mimi?
Hapo umeniuliza swala zuri sana. Ni hivi, sisi tamaduni zetu na desturi zetu tangu huko nyuma huko ya wazee wetu huko, ukizaa mtoto wa kike ni balaa kubwa, hata mizimu haitaki.
Sawa baba, mimi nakusikiza nini wewe unasema. Kwa sababu tokea nyuma ulikuwa ukiniambia, yani namaanisha tokea nikiwa mdogo kwamba nikizaa mtoto wa kike ni mkosi. Kwa hiyo mimi nakusikiliza wewe. Yaani mimi nafuata nyayo zako. Yaani ukinyanyua mguu mimi nakanyaga mguu.
Na nakwambia so uliachie hapa nyumbani kwangu, uendeleze. Na jogoo huyo analia, umemsikia? Uliendeleze. Na hata ukimzaa mtoto wako wa kiume unamwambia kama anavyokuambia mimi. Tuko pamoja? Uyashike.
Sawa baba. So tena sawa baba, unatoka hapa namuona mtoto wa kike. Tutakorofishana. Mimi yangu ndo hayo.
Kama nilivyokuambia
Ndio. We kidume bwana.
Jerumani.
Jamani. Pay to pay.
Peg to peg.
Sikudhani mimi najiona kama ni binadamu niliyezaliwa kwa bahati mbaya na najilazimisha kuishi tu. Sijui ni nani mwalimu kunipa silabasi ya kufuta machozi yangu yanayodondoka ndani ya maji na samaki kuyanywa. Kwa nini nimekuwa nisielewa uchungu na shubiri ili aliko mdomoni mwangu? Mjerumani, umeamua kuniadhibu mimi na mtoto wako. Ila sawa, Mungu atasimama nami.
Mimi nasema mimi mwenyewe ndo Mjerumani. Hivi ukiambiwa Mjerumani unamjua nini? Yaani Mjerumani aliotoka Ujerumani mpaka Tanzania kwa miguu sio mchezo. Jerumani! Mimi kweli nakosa mtoto wa kiume kweli mimi. Mimi nitahakikisha mpaka nampata. Mjerumani. Mimi ndo Mjerumani. Ya Mjerumani mimi nakosa mtoto wa kiume kweli Mjerumani. Mjerumani. Yaani kila nikipiga chenga ya kwanza, ya pili, ya tatu goli wa kike. Napiga chenga wa kwanza, wa pili, wa tatu goli la kike. Mimi nakosa gani? Wewe Mungu wewe. Mungu! Wewe unataka kunipa mtoto wa kiume, mtoto wa kike ni mkosi, mtoto wa kike ni mkosi.
Dada, mambo?
Poa, mambo?
Mbona uko hapa?
Amna, nimepumzika tu.
Umepumzika na mazingira yako hivi machafu afu na mtoto?
Mbona pazuri tu kakaangu.
Dada, pasafi hapa. Pako hivi mazingira yako hivi afu machafu yako na mtoto wa pasafi. Hauna matatizo kweli?
Ungekuwa na matatizo kweli ungekaa sehemu kama hii afu unakaa unalia afu una mtoto. Hebu nieleze kama kwa matatizo yanakusumbua. Naweza nikakushauri au nikatoa msaada kwa namna moja ama nyingine.
Yaani
Naomba utoke ndani kwangu. Toka wewe mwanamke. Toka! Wewe kunidanganya mimi, unaniambia mtoto wa kiume kumbe unaletea mtoto wa kike. Lakini unajua kabisa mimi sitaki mtoto wa kike, nataka mtoto wa kiume. Unamlilia nani? Wewe unafikiri mimi na huruma? Mimi sina huruma.
unanikosea Mjerumani. Kumbuka hii ni damu yako. Hupaswi kunifanyia hivi.
Umefeli mtihani, mimi siwezi kuwa na huruma kwa sababu najua kabisa akija mtoto wa kike kwetu sisi huo ni mwiko. Tamaduni zetu, mila na desturi haziruhusu kuleta mtoto wa kike duniani. Na wewe unajua kabisa. Kwa umeamua kunidanganya, si ndio?
Unakosea Mjerumani, unakosea, unakosea, hii ni damu yako.
Acha nikosee. Naomba utoke. Mama wewe. Naomba usinichulie, huyu ana damu yangu, mimi damu yangu ni hapa. Toka, toka. Toka wewe mwanamke. Mpumbavu, unafikiri ukilia mimi na najali? Chukua begi, ondoka. Toka, toka, toka. Mimi nakaa najisifu, sio ushanizalisha. Sio uzalishaji huu. Mimi najisifu na mtoto wa kiume anakuja, kumbe umeenda kuzaa kwenu, mwisho wa siku mmeletea mtoto wa kike, umefeli mtihani. Wewe mama, chukua begi lako. Wewe unafikiri ukilia mimi nitachanganyikiwa? Sichanganyikiwi hata kidogo. Wewe unajua German. Mimi ni Mjerumani. Tushafunga watu kuna shingo tumewapeka kwa Ujerumani, kwa miguu kutoka Tanzania mpaka Ujerumani. Wewe vichochezi vyako nafikiri vinanibabaisha, mpumbavu wewe.
Kama hutojali naomba nikusaidie. Naomba tuongozane. Naweza nikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Sawa.
Ah, si kitu.
Mambo.
Mwenyewe niambie.
Safi mzima mzima.
Mzima mambo vipi?
Safi mzima.
Naona umekuja na mkaa wa shilingi 2000 hapo.
Mwenzangu nimeona bwana ninunue 2000 unaweza ukakata wiki maana unanipunjaga.
Ni kweli.
Na ni kweli nini sasa?
Wewe nikuwekee mwingi wewe mke wangu. Lazima nikupunje punje ili ujue thamani ya biashara. Na mpango wa kukua.
Ai, uje unitie vumbi hapa, si ndio?
Hii ni sehemu ya kazi si kitu.
Hebu nigie mkaa wangu mimi.
Hii sehemu ya kazi si kitu. Unajua usidharau kazi ya mtu.
Niwekee mkaa mwingi ujue.
Na hii nyongeza.
Niambie.
Unajua nini? Si kitu, ni binti mzuri sana.
Ushaanza mambo yako.
So nataka nije kwenu kwa ajili ya kuja kuposa.
Umalizage wewe. Utaniweza wewe?
Sasa nikushindwe wewe?
Hebu nipishe hapa, mimi naondoka zangu.
Ah,
Kweli.
si kitu wewe.
Sio mchezo. Wewe Trevor, mtoto wa wapi?
Au mtoto anakaa hapo nyumba mtaa wa pili hapo, anaishi na shangazi yake anaitwa Sikitu.
Sio mchezo.
Huyo mzuri eh?
Yaani mimi nilivyomuona kwanza moyo wangu kwanza ukastaka.
Umempenda nini?
Ah, Trevor, mtoto mzuri kama yule unafikiriwa kuachwa. Hapo ana jina baya, si kitu jina gani?
Ndio majina ya kwao huko.
Sehemu nyingine anakaa umesema.
Hapo nyuma hapo.
Sasa sikiliza, hebu nijie mahesabu kwanza.
Ah, sasa unajua kuna bado wale ambao watu hawajaleta, kwa hiyo baadaye zunguka zunguka fujo.
Anakuja, ngoja nikamcheki.
Sasa.
Dada. Mambo.
Poa.
Ni mtoto nani?
Si kitu.
Ah, si kitu. Mimi naitwa Mjerumani.
Nashukuru kufahamu.
Hata mimi pia. Unaishi wapi?
Naishi hapo kati.
Ah, unaishi na nani?
Naishi na shangazi yangu.
Ah, yaani umri wote huu bado unaishi na shangazi?
Kwa nini?
Huyo jinsi ulivyo wewe unatakiwa uishi na mwanaume ndani, akuhudumie, akupe kila kitu, akupeleke shopping kidogo upendeze.
Mbona mtu mzima hivyo na uishi na mwanamke ndani?
Mimi huu mwili tu, uliza mimi na miaka mingapi? Na miaka 28. Usikutishe tu umri na hizi ndevu.
Sawa.
Ila naomba nikwambie kitu sikitu. Mimi kwa muda mrefu sana natafuta mwanamke wa kuishi naye na kuoa kabisa. Na mimi naona wewe unanifaa.
Sawa. Mimi nitakupa jibu.
Sasa jibu afu baadaye ukaenda ukabadilisha mawazo.
Siwezi kubadilika kwani wote tunapatikana pale pale.
Ile ndio ofisi yangu na wewe unamuona yule ni mfanyakazi wangu ila sio mdogo wangu. Sijakwambia wewe mimi si kaka yangu, a yule mimi ni mfanyakazi wangu. Sawa eh?
Basi sawa, tutakutana pale.
Vipi una simu?
Sina simu.
Usijali, mimi nitakununulia.
Kweli?
Kweli?
Basi sawa.
Haya sikitu. Haya, bye.
Yale maneno na zile mila potofu zinaniumiza moyo. Mjerumani, labda ni wasiwasi wa maisha na kusikiliza kila neno. Mjerumani ni nzuri ila inauma kwa upande fulani, labda nisingemsikiliza wala kumfuatisha, isingekuwa giza siku ya leo. Mila na desturi ndiyo mambo yaliyonifelisha mpaka leo naumia. Kwa kuamini ukipata mtoto wa kike